Kwa namkubali sana, ulipambania sana penzi, ila kwa bahati mbaya mdogo wako kama amezingua, vipigo vilikuwa vimeandama nasikia.
Yani ni utofauti na hapa na pale, ndio maana ikatokea hicho kilichotokea, lakini kimeshatokea.
Ila ni kweli Dulla alikuwa anampiga Zai?
Hilo lilitokea, lakini kipindi hicho yashaisha.
Ni kweli Dulla Makabila aliuza tendo la ndoa na ZAYLISSA kwa 800,000, amalize mahali ili apewe haki yake ya ndoa?
Hizo ndio zinaitwa siri za ndoa. Kwa hiyo kama yeye kazizungumze, na maana kaamua kufunguka.
Sasa kwa nini
Kwa hiyo wenyewe wao kwa wanaishi wawili ndani ndo wanajua hizo siri zao za ndoa.
ni kama kweli ZAYLISSA alikuwa anamuuzia tendo la ndoa Dulla Makabila, ungekuwa unafahamu wakati ule ungemfanyia ZAYLISSA ama ungeamua kitu gani kama dada?
Ningemuita, ningezungumza naye kwamba sio tabia nzuri kama kweli alikuwa anafanya hivyo, lakini kwa sababu sina uhakika, kwa hiyo hakuniambia kipindi hicho Dulla, kwa hiyo sijui. Ndio maana sikuongea chochote, lakini ningemuita, ningekaa naye chini, ningezungumza naye.
Ulipoona video call audio call ya mdogo wako anamlilia ZAYLISSA juzi kati, ulifurahi ama uliumia?
Kwanza niliona kama kichekesho. Alafu nilikuwa najua Dulla anajua kuigiza, lakini sikujua kama anajua kuigiza kwa kiwango hicho.
Kama kile kiwango ni cha juu zaidi,
Kiwango ni cha juu zaidi, yani kushinda Wahindi wenyewe kawafunika.
apewe script aigize.
Apewe script yule tena itokee India.
Ni kweli Dulla Makabila, watu wanasema kwamba Dulla Makabila alimloga ZAYLISSA kuweza kumpata hivi hivyo. Naamini kwa kitu
Nani alimloga mwenzake?
Dulla Makabila, kwa sababu anapenda sana ushirikina.
Bwana apende ushirikina mdogo wangu na hajamloga ZAYLISSA. Ni mapenzi walipendana ya kweli, ila walilogwa wachane.
Nani alologa?
Wanajua, najua mtu analoga anajua na mimi najua kama namjua. Lakini
Ni huyu huyu, ni huyu huyu ambaye sisi tunamfahamu,
kwamba wachane sio kabla ya huyu, yani yeye huyo mlogaji kabla hata hajatokea issue hii imekuja.
au Mingo Classic X?
Hapana. Hapana.
Dulla Makabila amepewa onyo, kama yeye mwanaume kweli avujishe video za ZAYLISSA. Tutaona upande wa pili wa Haji Manara, ana mbawa 36 na bado hazijazionyesha. Uko tayari kupambania haki ya mdogo wako kama ambapo pale Dulla anili Haji Manara ataamua kumaanisha ubabe wake?
Mimi niko na ndugu yangu. Yule ni damu, damu nzito kuliko maji.
Unamunga mkono Dulla Makabila aachie video zake kwa sababu Dulla Makabila amevujishiwa audio call yake?
Siwezi kumwambia aache video kwa sababu zitakuwa sio video nzuri. Kwa sababu haya maisha si tuko tuna familia zetu, tuna watoto na nini. Hivi vitu vinavyofanyika baadaye watoto vinakuja vinabaki kwa familia zetu, zitakuja kuasili watoto wetu. Kwa hiyo sipendezei kama video ni mbaya, sipendezei ziachiwe.
Okay. Sawa, unafikiri kwa nini Dulla Makabila ameshikwa na hasira kiasi cha kutaka kuvujisha video za ZAYLISSA?
Bana nampenda.
Ni kweli wanapendana ama Dulla anampenda ZAYLISSA?
Wanapendana wote wawili. Na siku moja utakuja kuamini kwa nini nakwambia wanapendana. Utakuja kuniambia kweli dada.
Au Manara anatumia nguvu nyingi sana ya kipesa kumbakisha ZAYLISSA katika maisha yake?
Hilo sina uhakika nao, lakini kiukweli wanapendana. ZAYLISSA na Dulla wanapendana.
Okay. Sawa. Umejuaje kama wanapendana?
Naona tu wewe hujaona pia, hujaanza kuhisi naye. Haujaanza kuhisi kitu.
Mimi sisi kitu ndo kwanza unasema wewe.
Wewe mwalimu wako alikuwa anapata shida.
Mwalimu wa hesabu eh?
Wa hisabati. Utanielewa tu siku moja.
Sawa. Mama yako anasema nini kuhusu Dulla Makabila na kinachoendelea na yeye na ZAYLISSA?
Mamangu sio mtu wa mitandao. Mamangu ana swali swala 8, swala ziko 5 kaongeza za kwake 3. Yaani mtu wa dini, mtu wa dini, wa dini mno. Kwa hiyo ni mtu ambaye yani hafuatilii mambo ya mitandao hivyo, yani sio mtu wa kuhusudu mambo ya mitandao sana, yani yupo sana sana yeye mambo ya dini, kuswali na nini hivyo.
Okay. Sawa. Kwa haya ambayo yanaendelea sasa hivi ZAYLISSA na Haji Manara, ni kama vile wameamua kumkomoa Dulla Makabila, kumuonesha mapenzi. Unahisi njama zao za kumpoteza maybe Dulla Makabila katika mwelekeo wake wa maisha yake zinaweza zikafua dafu?
Hawezi kumpoteza hata siku moja kwa sababu wao sio Mungu. Wao hawajaumba. Mungu ndo kawaumba. Yaani Mungu ndo kaumba. Yeye ndo anaweza kufanya chochote. Yaani Mungu anaweza kuamua kwamba hata mimi kesho nisifike au hapa nilipo nisionekane. Ameamua watu kwa madaraja hajaondoka. Mungu kaamua kwa nyumba hazijaanguka. Watu wameondoka na maji. Hiyo Mungu kaamua dakika mbili katuonyesha tu kwamba yeye yukoje. Kwamba watu waamini Mungu, mimi nipo. Kila kitu kimevunjika. Watu kazini hawajafika makazini, shule zimejaa maji, watoto nini wanaelea. Kaamua Mungu kushusha mvua. Kwa hiyo yeye hawezi kumwamulia chochote Dulla. Anayemwamulia ni Mwenyezi Mungu tu peke yake.
Uliona ile speech ya Diamond akiwapongeza?
Kwamba
Wanaendana.
sawa sikaona yeye.
Kama ZAYLISSA alipotoka alikuwa anapata changamoto fulani hivi na amesema atachangia milioni 15.
Kwa kuendana hawajaendana. Sema kafurahisha.
So Diamond alikuwa anaogopa.
Sijajua kama kaongopa au la, lakini kwa kuendana hawajaendana. Dulla kaendana na Zai.
Diamond na Dulla sasa hivi hawako sawa. Ni kama vile ukimwangalia Dulla, ZAYLISSA na Diamond, au kuna something else ambapo wanapiga shambulio ili Dulla Makabila achanganyikiwe. Diamond naye ikiwemo.
Hawawezi kumchanganya.
Diamond hawezi kumshusha Dulla Makabila.
Hawawezi kumchanganya. Yaani kumchanganya hawawezi.
Ile Diamond ana uwezo kumshusha Dulla Makabila.
Kumshusha hawezi. Mungu yule.
Mungu peke yake ndo anaweza kumshusha mtu.
Sababu na kipindi nili Dulla limeomba msamaha Diamond naye.
Kuomba msamaha si unapomkosea mtu. Yule ni muungwana. Unapoona umekosea kuomba msamaha mtu sio tatizo. Hilo lipo kila sehemu. Na yule mtoto wa Kiislamu amefunzwa, ameishi na watu, ameelekezwa maisha yalivyo, kuna kukosana, kuna kuomba msamaha. Sababu haya maisha tunaishi mara moja, tunaishia mara moja. Kwa hiyo kuomba msamaha sio neno kwamba labda yeye ndo anaweza kushushwa. Hiyo sio kweli, sio kinyonge kiasi hicho.
Manara alalamika kwa nini Dulla Makabila amwite mzungu?
Hasa nataka muite Mchina.
Kwa nini amuimbe, apoteze muda wake studio kumuimba yeye na Zaylissa?
Yule kamuimba mzungu. Umenielewa? Hajamuimba yule, kamuimba mzungu. Mimi nyimbo nilipoisikiza nimesikia mle mzungu katajwa.
So kalengwa Manara mwe.
Sijui sasa mtu kijisema kama limerushwa jiwe, umeona kama jiwe umemayala limekupata ni wewe, lakini watu wamerusha tu jiwe.
So Manara anajishuku.
Sijui sasa hapo. Yeye mwenyewe
Kwani Manara sio mzungu?
mimi siuoni uzungu wake.
Unaona kama wewe tu.
Kama mimi tu.
Unahisi kwa nini Haji Manara alishikwa na hasira kumtafuta DM Dulla Makabila na kumwekea mikwala ile? Umemshauri mdogo wako aende polisi akashtaki kwa sababu ametishiwa.
Hilo la muhimu kwenda kutoa taarifa polisi.
Kashaenda.
Sina wakanalo, lakini hilo la muhimu pia.
Na ni kweli katumiwa njiwa?
Si umeona njiwa na paka? Lakini wametushinda.
Ni kweli.
Walete njiwa, walete paka, walete nani, walete simba, sisi hawezi kutupata. Sisi tumeaga kwetu.
Unamwona Zaylissa na Dulla Makabila kurudiana tena mwaka gani maybe?
Mwaka siwezi kupanga, kila atarudiana. Haya, hii mzevu hilo. Hata ilife kesho dondoke mseme.
Wanaweza wakacheat, Zaylissa akamcheat Manara kwenda kwa Dulla Makabila kimya kimya.
Mambo haya, mimi hapa vipolo si hatupendi. Hatupashi. Atarudi tu
Mwenyewe.
mwenyewe.
Sema watu wanasema kama unamsnitch mdogo wako inakuwaje unampenda Zaylissa wakati mdogo wako kishamwacha Zaylissa?
Sasa ndo nimchukie hata kama ndo kaachana naye. Kwa nini nitafute tu ugomvi hata kama sina naye jamani?
Sasa alipo mdogo wako naye upo.
Yaani mimi nipo ndio.
Alafu unajua Dulla Makabila sio kusema dada yako unapenda sana kutembelea upepo wewe.
Mimi sitembelee upepo. Yaani nisikize kwa makini. Mimi sitembelee upepo. Ila mimi alipo Dulla mimi nipo. Ila sio kwamba labda alipotoka Dulla mimi nigombane na yule mtu.
Alipo Zai,
Mimi sina ugomvi na Zai.
wewe na Dulla Makabila mnaweza mkagombana mara ngapi kwa wiki?
Tunagombana tu, si mbona mara nyingi. Tunagombanaga tunaelewana.
Na hivi sasa mmegombana mmepatana?
Tunagombana. Hatujagombana, tuko sawa.
Mshagombana kisa Zaylissa?
Zaylissa. Hey, kipindi kile gombanaga na Zai. Nilikuwa namtetea namweka sawa bwana hivi, usiachane naye bwana, yani hivyo nimetetea sana.
Okay.
Kwa kifupi sana, lakini ndio hivyo wala kila kitu kimeshatokea na kwa sababu jambo limetokea basi.
Ukipata nafasi ya kumfunda Zaylissa hapa kwa Manara kama mke bora unamfundaje?
Ai, mke bora. Mimi nataka siwe mke bora, aondoke hii aje huku.
Kwa mpe ushauri wote katika ndoa, maybe kuna kitu gani cha kutulia? Mpe ushauri kama mdogo wako. Tufanye riski mantashah. Umeelewa eh? Wewe ni Muislamu. Riski inapoisha hakuna jambo lolote ambalo litakaloendelea, si ndio?
Ni kweli kabisa. Na ndoa ni
Riski kwa Dulla Makabila imeisha. Basi mshauri kama dada, kama dini inavyotaka, almuslim akhi muslim. Mpe ushauri.
ushauri gani nitakaompa mimi kwa kweli?
Nilisikiliza Kibaoni juzi kati nikusikiza pale Azam TV katika msimu wa mwaka mpya nini ulibahatika kuzungumza pale. Nikakusikia we ni mama wa watoto, unapenda familia yako. Kupitia ule ushauri ambao kwa unatupa sisi, mpe ushauri Zaylissa namna ya kutulia katika ndoa yake endapo ataolewa na Dulla Makabila na Haji Manara, kama dada, kama mama, jamii inamwangalia kama mwigizaji, sio kama dada Dulla Makabila.
Nitamwambia.
Namwambia.
Nitamwambia mambo ya kushauriana au mambo ya kufundana, si tunaambizana siri. Nitampigia.
Sababu nasikia hivi ni kungwe.
Nitamfunda.
Basi mkongwe hata kwa dakika moja. Dakika moja tumpe.
Yaani umenielewa? Kitu kikubwa ni uvumilivu. Yaani usipokuwa na uvumilivu ndoa yako haiwezi kudumu. Mimi mwenyewe nimevumilia miaka 16 kwenye ndoa yangu, navumilia vitu vingi.
Tumwombee dua.
Dua muhimu sana.
Mwenyezi Mungu mjalie Zaylissa adumu katika ndoa yake. Unatikia amini. Twende. Mwenyezi Mungu.
Siwezi kukubali adumu.
Basi tu kwa mara moja tu. Mwenyezi Mungu tunakuomba. Sisi dakika moja tumwombee mazuri.
Nitaenda sasa.
Mwenyezi Mungu tunakuomba. Umtakie mazuri. Sema amen.
Oh, subutu hebu niache.
Kwa utakuomba. Okay. Sawa, tumalize na hili hapa la mwisho. Ongea na Haji Manara kwa ile mikwara ambayo amemtishia mdogo wako. Kama dada imekuma kiasi gani? Na kama dada uko tayari kupigana vita Haji Manara na Dulla Makabila kwa kiasi gani?
Yaani vita ya vipi? Yaani mimi sijaona vita yoyote. Jambo limetokea, Dulla yeye kaimba hajamgusa mtu jina lake. Yeye kaimba watu wamejigusa wenyewe. Kwa hiyo sioni vita hapo. Mimi naona mambo tu yanaongeleka lakini sijaona vita ya kutisha.
Mambo bulbul.
Sioni vita hapo ya kutisha.
Okay.
Na hamna mtu atakayemtishia amani yule mtu. Yaani Dulla hamna mtu atakayemtishia amani. Umenielewa sijui? Hakuna mtu kama huyo. Labda Mwenyezi Mungu mwenyewe.
Isipotokea Dulla Makabila na Zaylissa hajarudiana tukufanya nini?
He, isipotokea na isitokee kivipi? Inatokea.
Isipotokea tukufanya nini?
Itatokea.
Isipotokea tukufanya nini?
Kwamba hawajarudiana. Haya, mimi nakwambia wanarudiana.
Okay, sawa. Dada Amina Vikoba, mimi nakushukuru time yako. Kuna watu wanadhania kwa sababu kwa brand yako uliokuwa nayo, maybe nguo zako ni expensive hapa. Waambie nguo zinaanzia shilingi ngapi?
Nguo bei rahisi mno jamani, 25,000, 26,000 unapata nguo nzuri, gauni nzuri na unavaa peke yako. Hauwezi kulipata kokote hilo gauni, utalipata hapa tu kwa Amina Vikoba. Sababu nguo zangu mimi naagiza.